Alikuambia ukuwe Muislamu? Ulizaliwa ama uliingia?
Nilizaliwa.
Ulizaliwa Uislamu.
Ndio.
Umeona nini kizuri katika Uislamu ndio na mimi nikuwe Muislamu kama wewe? Kuna kitu kizuri huko?
Kila mmoja anakuwaga na imani yake. Lazima kila mtu akuwe na uhuru na dini yake.
Sasa ile kitu ambayo tunahitajika kujua ni ya kwamba ile dini nzuri ni ya Mungu, sawa?
Ndio.
Si yako ama yangu.
Kweli.
Kwa hivyo kama Uislamu ni dini ya Mungu, basi tunafaa kuwa hapo zote, sawa?
Sawa.
Unajua majini?
Najua.
Majini ni wa dini gani?
Sijui.
Mpe huyo. Qur'ani 72:1.
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
Sema. Hey, kundi moja la majini hey, ehe,
lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
hey. Kwa hivyo hey, ehe, ndio
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
hey, wala hayo ni majini yanasema, sawa? Soma mstari wa 14.
Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu, walisilimu.
Majini. Majini walifanyaje? Mpe. Majini wakisilimu watakuwa wa dini gani?
Takuwa Waislamu.
Kwa hivyo majini ni wa dini gani?
Walikuwa Waislamu.
Mpe huyo. 49:10 Qur'ani inasemaje?
Inasema hakika Waislamu wote ni ndugu.
Mpe. Kumbe Waislamu wote ni nini?
Ni ndugu.
Na majini ni Waislamu na wewe ni, kwa hivyo wewe ni ndugu ya, kwa hivyo ni ndugu ya majini.
Waislamu. Jini. Ndio.
Uko tayari kuendelea kuwa ndugu ya majini?
Ndio.
Kwa hivyo wewe ni ndugu ya majini.
Ndio.
Mpe huyo. Asili ya majini ukurasa wa 20.
Inasema ni bahati mbaya kuwa Adamu na Hawa hawakufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Hey. Hey. Eh. Twende. Hey. Maliza. Hey.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Hey. Akawa mpe. Kumbe shetani alisilimishwa akawa nani?
Muislamu.
Kwa hivyo wewe na shetani mnaitanaje?
Brothers.
Brothers. Uko tayari kuendelea na hiyo?
Niko tayari.
Haya, sawa. Sasa.